الحمد لله الذي أنعم علينا بالإيمان وفرض علينا الصوم في رمضان لنيل الرضا والرضوان من الله الملك الديان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. أيها المؤمنون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوة الإيمان، إن بين أيدينا موسم من مواسم الخير والبركات. تحدثنا في الجمعة الماضية عن الاستعداد لشهر رمضان، ولا يزال الحديث موصولا عن الاستعداد. وعنوان خطبتنا اليوم: حدد أهدافك لرمضان. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, mbele yetu pana msimu miongoni mwa misimu ya kheri. Katika Ijumaa iliyopita ilikuwa tunakumbushana kuyafanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kadhalika hutuba yetu ya leo itahusu maandalizi ya mwezi wa Ramadhan, lakini unwan ya hutuba yetu ya leo itakuwa yaainishe malengo yako katika Ramadhani hii, au ni yapi malengo ya Ramadhani yako ya mwaka huu. Ndugu zangu katika iman, kwa nini kuyaainisha malengo? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, kama tutaumithilisha, mfano wake ni mfano wa soko kubwa, mall ambayo imefunguliwa, ndani yake kuna wauzaji wengi, kuna vitu vingi. Unapoingia sehemu kama hii, kama haujaainisha unataka nini, unaweza ukajikuta unazunguka kila mlango, kila duka, kazi yako ni kuuliza hiki bei gani, hiki bei gani, na unaweza ukajikuta mpaka soko linafungwa haujanunua chochote, kwa sababu haukuwa unajua unatafuta nini. Kila utakachokiona mbele yako ni muhimu, ni kizuri, na pengine fedha ulionayo haitoshelezi kuvinunua vyote. Kwa hiyo ni lazima uyaainishe malengo, na huu ndiyo mfano wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mfano wake ni mfano wa soko kubwa ambalo lina bidhaa nyingi, lakini wewe ambaye unaingia katika soko hili lazima uainishe unataka nini. Ndugu zangu katika iman, katika hutuba yetu ya leo inshallah tutataja baadhi ya malengo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa kuwa nayo wakati anaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lengo la kwanza katika malengo ambayo Muislamu anayefahamu nini maana ya Ramadhani anatakiwa kuwa nalo, tahqiqul ghaya allati min ajliha furidha hadha ash-shahr al-mubarak. Uwe na lengo la kuhakikisha unayapata makusudio ambayo kwa sababu yake imefaradhishwa Ramadhan. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah amebainisha lengo la saum ni kuupata ucha Mungu. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga, mmeamrishwa kufunga kama walivyoamrishwa waliokuwa kabla yenu. Lengo la'allakum tattaqun, ili muweze kuifikia takwa, ili muweze kuupata ucha Mungu. Kwa hiyo hili ndio lengo la Ramadhan. Ndugu zangu katika iman, hakikisha wewe Muislamu ambaye unaielekea Ramadhan, kama utajaliwa kuingia katika Ramadhan, lengo namba moja ni kuhakikisha unayapata makusudio ya kufaradhishwa Ramadhan, lengo la takwa. Kwa hiyo weka mbele yako lengo la kuipata takwa. Lakini swali ambalo ni muhimu, kaifa tuhaqiqu taqwa, ni vipi utaipata hii takwa? Lau ingelikuwa ni kutamani kwamba natamani niwe mcha Mungu, natamani Ramadhani iniache nikiwa mcha Mungu, kama ni kutamani peke yake ingelikuwa amrun hayyin, ni jambo jepesi. Lakin kaifa tuhaqiqu taqwa? Ndugu zangu katika iman, unaupataje huu ucha Mungu? Jawabu linapatikana katika maneno ya wema waliotangulia. Anasema bwana mmoja anaitwa Talq ibn Habib rahimahullahu ta'ala, anasema kuielezea taqwa, an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah. An ta'mala bi ta'ati Allah ni kujipinda katika taa, katika utiifu, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ala nurin min Allah, na hii taa iwe msingi wake ala nurin min Allah. Ukiwa taa hii inategemea, imesimama katika muongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni Qur'an, tarju thawab Allah. Na hili ni sharti lingine, wakati unafanya taa na hii taa ili iweze kukufikisha katika takwa, ukiwa unataraji malipo kutoka kwa Allah, na hii ndiyo al-ikhlas. An ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Na taqwa ni kuyaacha yale aliyokataza Allah subhana, kujiweka mbali na maasi ala nurin min Allah, kupitia maelekezo na muongozo utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ufanye hivyo takhafu iqab Allah, unaogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu yangu katika iman, hili ni lengo la kwanza katika malengo ambayo kila Muislamu anatakiwa awe nayo wakati tunaingia katika mwezi wa Ramadhan, kuyapata makusudio ambayo kwa sababu yake Allah tabaraka wa taala ameifaradhisha Ramadhan. Ayuha almu'minuna ibadallah, lengo la pili katika malengo ambayo inatakiwa tuyaweke yawe mbele ya macho yetu katika utendaji tutakapoingia katika mwezi wa Ramadhan, maghfiratu dhunub. Weke malengo ya kusamehewa madhambi. Kila mmoja miongoni mwetu anautaraji mwezi wa Ramadhan, tunauita ni mwezi wa tauba, tunauita ni mwezi wa kusamehewa madhambi. Haddid ahdafak, weka mbele lengo lako kwamba mimi nitoke katika Ramadhan hali ya kuwa nimepata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin kaifa tughfaru dhunubuk, namna gani yatasamehewa madhambi yako? Kweli unaweka lengo upate msamaha wa Allah ndani ya Ramadhani, Ramadhani ikikukuta iwe ni sababu ya kusamehewa madhambi, lakini ni namna gani yatasamehewa madhambi?
Aljawabu ala lisani nabii sallallahu alayhi wasallam. Majibu ya namna gani utasamehewa madhambi anayatoa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mwenye kuifunga Ramadhan akaufunga mwezi wa Ramadhani imanan, hali ya kuwa anaamini ni agizo kutoka kwa Allah, hafungi kwa sababu Waislamu wamefunga, hafungi kwa sababu nitaonekana vipi, hafungi kwa sababu na mimi najulikana ni Muislamu, kwa hiyo nisipokuwa pamoja na Waislamu nitaonekana si Muislamu. La, anafunga imanan billah, kwamba hili ni agizo la Allah na mimi ni mtumwa wa Allah na mimi kama mu'min ni wajibu kutekeleza maagizo ya Allah subhana. Man sama ramadhana imanan, aamini kwamba ni agizo la Allah, ni sheria ya Allah, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini jambo la pili akasema wahtisaban, ay yahtasibu al-ajra min Allah, anafunga hali ya kuwa anataraji malipo kutoka kwa Allah. Huyu ndiye ambaye ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ndugu zangu katika imani, katika eneo hili ni wengi miongoni mwetu inaingia Ramadhan, tunaingia katika jumla ya wenye kufunga na hatimaye Ramadhani inamalizika, lakini hii shuur, hisia hii ya imanan wahtisaba, kwamba mimi saumu yangu hii nataraji malipo kwa Allah, lakini nafunga imanan billah. Mambo haya lazima yahudhurie katika akili yako, yawepo katika moyo wako daiman. Kwa hiyo kaifa tughfaru dhunub, namna gani yatasamehewa madhambi yako? Jambo la kwanza amelitoa Mtume sala sallama, man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake mtu huyu aliyotangulia. Ma maana al-ihtisab? Al-ihtisab raja'u thawabi 'inda Allah, ni kwamba unatekeleza ibada hii ya saum na ibada nyingine ukitaraji thawabu na malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa tughfaru dhunub? Ihris an takuna min ahli lailatul qadr. Ukitaka kupata msamaha wa madhambi, ambalo ni lengo la pili tunatakiwa kuingia nalo katika Ramadhan, pupia na weka nia na azma kwamba uwe ni katika watu watakaodiriki Lailatul Qadri, kwa maana yake utaupata msamaha wa madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman qama lailatal qadri imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atakayesimama Lailatul Qadri imanan wahtisaba, kwa masharti haya mawili, imanan billah wahtisaba thawabi min Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jambo lingine katika sababu za kusamehewa madhambi ndani ya Ramadhan, ihris ya Abdullah an takuna min ahli alqiyami qiyami Ramadhan salati tarawih. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi hiyo hiyo ya Abu Huraira ambayo ni muttafaqun alayhi anasema, waman qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mwenye kusimama katika Ramadhan, na kisimamo kinakusudiwa hapa qiyamu Ramadhan, salatu tarawih. Wako wengi katika Waislamu swala ya tarawih imekuwa tu ni kawaida, ni ada, kwamba ni utaratibu katika Ramadhan. Anaingia, ana utaratibu wake na mfumo wake, atasimama raka 4, akimaliza anaenda zake, atakaa barazani na kupiga story. Hajui thamani ya masiku haya, hajui thamani ya kisimamo hiki, kwamba ukisimama pamoja na imam mpaka ukamaliza pamoja naye, kutiba laka qiyamu laila, Allah anakuandikia malipo ya kisimamo cha usiku mzima. Ni nani katika sisi anaweza kusimama usiku mzima? Lakini ni fursa ziko mbele yetu. Ni nani mwenye kutanabahi na fursa kama hizi? Lengo la pili, hakikisha Ramadhani inaondoka na wewe umesamehewa madhambi. Na katika sababu za kusamehewa madhambi, hakikisha ni katika watu ambao watadumu na swala ya tarawih. Weka malengo ya kuswali siku zote 30 au 29, kwamba usipitwe tarawih hata moja. Tena unaanza na imam na unamaliza na imam, kwa sababu una lengo, ndugu yangu katika imani, una lengo la kusamehewa madhambi, una lengo la kupata msamaha wa Allah. Ramadhani inaondoka, waqad ghufira laka jami'u dhunubika, hali ya kuwa yamesamehewa madhambi yako yote.
Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika iman, katika malengo ya Ramadhani ambayo Muislamu anaweza akayaweka wakati tunaielekea Ramadhan, ay yakuna as-siyamu wal-Qur'an shafi'an laka yawm al-qiyama. Weka malengo kuanzia sasa kwamba saum na funga ya Ramadhan pamoja na Qur'ani, viwili hivi viwe ni viombezi vyako siku ya kiyama. Upate shafaa ya saum, upate shafaa ya Qur'ani siku ya kiyama, siku ambayo kila mmoja anataraji apate shafaa ili aweze kusalimika na siku hii nzito ya kiyama. Ndugu zangu katika iman, rawa al-Imam Ahmad min hadith Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-siyamu wal-Qur'an yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah fayaqulu as-siyam ay rabb mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat fi an-nahari fashaffi'ni fihi wa yaqulu al-Qur'an mana'tuhu an-nawma bil-layl fashaffi'ni fihi fayushafa'an. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ibada ya saum na ibada ya Qur'ani, kusoma maneno ya Allah, viwili hivi vitakuwa ni vyenye kumuombea mtu shafaa siku ya kiyama. Saumu itamwambia Mola wake, ya Rabbi, mja wako huyu mimi nimemzuia kula mchana, nikamzuia kunywa, nikamzuia matamanio yake mengi, vitu vingi alikuwa anavitamani, fashafi'ni fi, nikubalie uombezi wangu ya Allah kwa mja wako huyu. Na Qur'ani nayo itasema mana'tuhu an-nawma bil-layl, mja wako huyu nilimzuia kulala usiku, alikuwa halali anayasoma maneno yako ya Allah, nikubalie uombezi wangu kwa mja wako huyu. Fayushafa'an, Mtume anasema vitakubaliwa viwili hivi ambavyo vitakuwa ni vyenye kumwombea. Ikhwatal iman, na maneno haya Mtume sala sallam yanaonyesha fadhila ya Qur'ani usiku, kusimama usiku unayasoma maneno ya Allah subhana, kwani Qur'ani itasema nimemzuia usingizi wake wa usiku. Lengo la nne katika malengo ya Ramadhan, al-itqu minan nar. Ndugu zangu katika iman, wakati unaingia katika Ramadhan, weka malengo kwamba Ramadhani hii ambayo mimi na wewe hatujui inaweza kuwa ndio Ramadhani ya mwisho, weka lengo la kuachwa huru na moto. Weka lengo la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Ramadhani hii mimi niwe nimeachwa huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, usinyime nafsi yako fursa hii adhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa kupitia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana awwalu lailatin min Ramadan, inapokuwa usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, sufidati shayatin wa maradatul jin, mashayatini huwa wanafungwa na majini waliokuwa waovu wanafungwa. Wa ghulliqat abwabun nari falam yuftah minha bab, na milango ya moto inafungwa, hakuna mlango katika mlango wa moto unabaki ukiwa wazi. Wafutihat abwabul janna falam yughlaq minha bab, na itafunguliwa milango ya pepo, hakuna mlango unaofungwa. Wayunadi munadin, na anaita mwenye kuita anatangaza, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi asharri aqsir. Ya baghi alkhair, ewe mwenye kuitaka khairi, aqbil, ielekee khairi, kwa sababu milango ya moto imefungwa, milango ya pepo imefunguliwa. Allah ameandaa mazingira, almuinati ila alkhair, sababu za kukufanya ufanye khairi ni nyingi. Weka malengo ya kuachwa huru na moto. Na maana ya itqum minan nari, ndugu zangu, maana yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala pindi akikuacha huru na moto, maana yake anakupa taufik, utakufa katika tauhid, atakujalia mwisho uliokuwa mwema na hatimaye uipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah jalla wa ala atujalie ni katika hao watakaopata radhi zake na pepo yake. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ayuha almu'minuna ibadallah, wema waliotangulia ilikuwa wanaisubiri Ramadhan na wanajiandaa na Ramadhan kwa shauku iliyokuwa kubwa, wanajiandaa na Ramadhan kwa mioyo iliyokuwa na ukweli ndani yake kuielekea fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu walifahamu mwezi wa Ramadhan ni maidanu tasabuqi ila Allah, Ni uwanja wa kushindana kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujipinda kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wema waliotangulia ilikuwa maisha yao yote ni kama mwezi mtukufu wa Ramadhan. Haya ambayo tunakumbushana yafanyike katika Ramadhan, kwa salafu salih ilikuwa ndiyo maisha yao mwaka mzima, sio katika Ramadhani peke yake. Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema, lamma unzilat qawluhu tabaraka wa ta'ala qumil layla illa qalila. Anasema pindi iliposhuka aya hii, Allah tabaraka wa ta'ala anasema qumil layla illa qalila, simama usiku kufanya ibada isipokuwa sehemu kidogo ya usiku ndio upumzike. Asema qama as-sahabatu aman kamilan hatta tatafattaru aqdamuhum. Masahaba ridwanullahi alaihim walisimama usiku mzima kufanya ibada kwa mwaka mzima mpaka miguu yao ikawa imevimba. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea akitaja sifa zao, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Na anasema vile vile tatajafa junubuhum 'anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. As'alu Allah tabaraka wa ta'ala bimannihi wa karamihi an yuballighana Ramadan. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe na atusalimishe mpaka tutakapoidiriki Ramadhan, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie malengo haya tuliyasikia na mengine yaliyokuwa mazuri yawe ni malengo ambayo yako ndani ya nafsi zetu na yaweze kutimia. Sallu ala nabiyikumul karim, faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.